Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mzee Philip Mpango, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria, maaskofu wote mliohudhuria, wageni waalikwa, kina baba na kina mama, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue fursa hii ya dhahabu na fupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kukufahamisha kwamba viongozi wa juu wa dini, tumesimama imara katika swala la amani. Na hata ikitajwa habari ya amani na kuashiriwa vyombo vya dini au viongozi wa dini, maana yake kunategemewa viongozi wa juu zaidi wa dini kuteremsha amri chini ili matekelezo ya usimamizi wa mambo ya amani yaendelee. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba swala la amani tumelipa kipaumbele na kwamba amani ndio ustawi wa jamii, amani ndio maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kama kiongozi wa dini pamoja na viongozi wenzangu mbalimbali wa dini mbalimbali, tuko imara na tuko sawasawa katika swala hilo. Na niwakumbushe tu labda wanaoniona kipindi hiki ambao hawakuweza kupata bahati ya kuja katika hadhara hii kwamba amani sio jambo la kuchezewa. Huko nyuma nimezungumza sana juu ya swala la amani, nikasema amani ni kama yai, ukilichezea chezea ovyo ovyo bila kulilinda lile yai likakuponyoka likaanguka chini likavunjika, ni vigumu kulirudisha katika hali yake. Kwa hiyo amani katika nchi yetu pamoja na kusifiwa, lakini kazi ya kulinda amani inatakiwa tuendelee. Mheshimiwa, nisizungumze maneno mengi sana kwa sababu wakati haututoshi. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuishukuru kamati ya amani hii kwa kazi yake nzuri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.